Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeshuhudia mama mzazi wa Zuchu Khadija Kopa alipokerwa kweli kweli na taarifa ambazo zinamhusisha msanii Diamond Platnumz kutaka kumuoa Mnigeria mwigizaji wa filamu huko Nigeria Diana Eneje, baada tu ya kuonekana kucheza naye katika ndoa ya Jux pamoja na Priscilla. Khadija Kopa hicho kitu kimemuumiza sana na kudai kuwa hakuna wanaume wengine wa kuongelea, mbona wanaume wengi walihudhuria hiyo ndoa ya Jux lakini hawaongelewi kwenye mitandao ya kijamii. Khadija Kopa ujumbe wake aliandika, mmemuona Diamond ndo zoazoa kuliko wanaume wote hapa duniani. Mwacheni bwana, wanaume wote waliokwenda Nigeria hawakuzungumza na wanawake, too much, tumechoka. Mwacheni awe huru. Bana, huo ujumbe wa Khadija Kopa ulionekana kumkera kweli baada tu ya kuona Diamond Platnumz anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kucheza na huyu mwanadada Mnigeria, unaambiwa ni rafiki kipenzi wa bibi harusi Priscilla. Sasa baada ya hii story kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, dada wa taifa Mange Kimambi na yeye binafsi akashangaa sana kuona ujasiri wa Khadija Kopa kumtetea msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia mara kadhaa Mange Kimambi amekuwa akimsema Khadija Kopa pamoja na Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, haswa haswa ukurasa wa Instagram, na kudai kuwa Khadija Kopa amekuwa ni mama ambaye anashirikiana na Zuchu, yani anapambana na mtoto wake ili mradi tu mtoto wake aolewe na msanii Diamond Platnumz. Kiufupi, Mange Kimambi akadai Khadija Kopa amekwisha tumia mpaka mambo ya kishirikina kwa ajili tu ya kumsogeza mtoto wake Zuchu kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu anajua kabisa endapo Zuchu ataolewa na msanii Diamond Platnumz, basi kuna baadhi ya mali zitakuwa chini ya mtoto wake ambaye ni Zuchu. Na Mange Kimambi akawa anadai Khadija Kopa anataka tu hela za msanii Diamond Platnumz na wala hakuna kitu kingine ambacho wanakihitaji. Sasa kama kawaida ya Mange Kimambi, baada tu ya kuona huo ujumbe wa Khadija Kopa ambao aliuandika, ni kama vile comment fulani hivi, kuna mwandishi wa habari aliandika hiyo story ya Diamond Platnumz kutaka kumuoa huyu Mnigeria Diana Eneje. Sasa Khadija Kopa akawa amecomment kwenye huo ujumbe. Sasa baada ya kucomment, Mange Kimambi ni kama vile ameshangaa huu ujasiri wa Khadija Kopa kumtetea msanii Diamond Platnumz umetoka wapi? Imeanza lini na kwa nini yani? Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti ile comment ambayo Khadija Kopa alikuwa amecomment katika ule ujumbe na kuandika kwenye caption, ndugu zangu nina swali, hivi hii ni fake, hii ni fake au ni kweli? Khadija alicomment hivi kwenye peji ya Freddy Mastory, sitaki kuamini ni kweli, nasema sitaki kuamini. Nahisi alidhani yuko kwenye fake account, kumbe ni account yake ya kweli. Nalia eti tumechoka do, ndo maana King'ang'a ameshindwa kabisa kumove on. Mshauri wake mkuu ndo huyo. Haki ndo maana Mama Dangote kagoma mwanae kuoa hapo. Kama naona makombe anayomaliza Bi Khadija ili mwanae aolewe, yani nahisi ndo dream yao. Ila huyu bibi na mwana na mwanae mpaka huruma. Hivi mnajua Zuchu na mama yake walihamia kwenye nyumba ya Diamond anayoijenga sasa hivi? Ana bonge la nyumba anajenga karibu na Kakobe. Basi Zuchu na mama yake wakaenda kukaa kwenye hiyo nyumba, eti wanasimamia mafundi. Walifukuzwa kama wezi na mama Dangote, mtu na mama yake. Wakatoka kwenye nyumba wanatukana kwa Kizanzibari, mtoto King'ang'a na mama mkwe King'ang'a. Sasa huo ni ujumbe ambao Mange Kimambi aliuandika kwenye ukurasa wa Instagram baada tu ya kuona huyu Khadija Kopa ambaye mama mzazi wa Zuchu anamtetea msanii Diamond Platnumz. Sasa hapa katika huu ujumbe unaweza kuona ni kama vile Mange Kimambi kuna siri zingine amezitoa ambazo tulikuwa hatuzifahamu. Inaonekana hapa waziwazi kuwa Khadija Kopa pamoja na Zuchu waliwahi pia kutumia mambo ya kichawi, lakini pia Kama ambavyo Mange Kimambi ameanika hapa kuwa Zuchu na mama yake ambaye ni Khadija Kopa waliwahi kuhamia katika nyumba ya msanii Diamond Platnumz ambayo alikuwa anaijenga, na unaambiwa ni bonge la nyumba, ni karibu na Kakobe, na kwa Kakobe. Basi Zuchu unaambiwa kahamia kabisa katika hiyo nyumba na kudai wanasimamia mafundi. Sasa Mama Dangote akaenda kuwatimua katika hiyo nyumba ambayo walihamia ya msanii Diamond Platnumz. Sasa unaweza kuona katika familia hizi mbili ni kama vile kuna ugomvi mkubwa sana ambao sababu kubwa ni watoto wao. Ukiangalia Khadija Kopa pamoja na Mama Dangote hawajawahi hata siku moja kukaa chini kuzungumza kuhusiana na hawa watoto ambao wanapendana, yani Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Unaambiwa Mama Dangote hajawahi kabisa kumpenda Zuchu, lakini pia Mama Dangote hajawahi kabisa kuipenda familia ya Zuchu, na ndio maana unaona ni watu ambao wako tofauti tofauti, kila mmoja anaishi maisha yake na hakuna hata mmoja ambaye anatamani familia ya Zuchu iweze kusogea karibu na msanii Diamond Platnumz. Huo ni ujumbe mrefu sana Mange Kimambi aliuandika baada tu ya kushtuka kuona hiyo ni akaunti ya ukweli kabisa ambayo sio fake akaunti. Khadija Kopa aliamua kujibu na kumtetea msanii Diamond Platnumz kuhusiana na hizo tetesi za yeye kuwa na Nigeria au kuwa na mahusiano na huyu mwanadada rafiki kipenzi wa Priscilla. Sasa pia unaweza kuona hapa katika huu ujumbe wa Mange Kimambi kuna namna fulani Mange Kimambi kwa ushauri wake akadai kuwa Zuchu pamoja na mama yake wamekuwa ni watu ambao ni king'ang'anizi sana, kwa sababu ukiangalia mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa anamsupport mtoto wake kwa kiasi kikubwa sana kuolewa na msanii Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu na yeye hajawahi kuwa tayari kuachana na msanii Diamond Platnumz, na ndio maana mambo yote ambayo Diamond anamfanyia Zuchu yeye ameendelea kukaa kimya sana. Mfano mzuri tunaweza kuona yule mchepuko wa Diamond ambaye anajulikana kwa jina la Rita, ambaye alianika waziwazi message pamoja na video akiwa na msanii Diamond Platnumz na kuonesha waziwazi kuwa Diamond kuna muda Zuchu alikuwa anapiga simu, Diamond yupo na huyo Rita, na Diamond anamwambia pokelee, ni kama vile dharau fulani hivi, na Rita alianika mambo mengi sana kuwa yeye na Diamond hawajawahi kuachana, lakini Zuchu unaweza kuona mpaka mwanamke anakuja na ushahidi, lakini yeye bado yumo tu kwa msanii Diamond na wala hajawahi kumchoka wala kufikiria kitu cha tofauti. Baada tu ya kuona huyo Rita ni kama vile tu alikuwa anajipendekeza kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa lakini pia unaweza kuona Mange Kimambi amekuwa ni dada ambaye anafichua mambo mengi sana ya Mama Dangote, na hili nalo ameweza kulifichua baada tu ya kuona king'ang'anizi ambaye ni Zuchu pamoja na Khadija Kopa walihamia nyumba ambayo Diamond alikuwa anaijenga, na mama Diamond akaenda kuwatoa, yani mama Dangote akaenda kuwatimua katika hiyo nyumba, akadai kama ni kama uchuro tu wanamchuria msanii Diamond Platnumz asiweze kumalizia huo mjengo wake, kwa nini wahamie kabla nyumba haijaweza kukamilika. Sasa huo ni ujumbe wa Mange Kimambi na kuonesha ni kwa namna gani Khadija Kopa anamjaza Zuchu maujinga, kwa sababu ukiangalia msanii Diamond Platnumz hampendi Zuchu, lakini pia unaweza kuona familia yote ya Diamond haijawahi kabisa kumpenda Zuchu na haijawahi kumsapoti, lakini yeye ameendelea kung'ang'ania tu baada ya kuona mambo yote hayo. Tulidhani huenda Zuchu ataamua kumove on, lakini haijawahi kusaidia. Yeye ameendelea kupambania penzi lake kwa msanii Diamond Platnumz. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.